Is an open letter for you. Why are people against you? Ask yourself. Mr. President, nikianzia kwanza na hizi affordable houses zenye unasema unajenga. Tunasikia tu zinajengwa na watu wanakupigia makofi hapa Jacaranda ati unaweza, na tujawahi sikia hata mtu mmoja mwenye ameingia katika hizo affordable houses. Hizi affordable houses unajengeanga akina nani?
Oh, nani wa nani?
Mheshimiwa,
Nasikia kuna malalamishi somewhere from the corner ati iko kwa mada. Iko.
Iko yeah.
Haya, proceed, proceed. Haya.
Hiyo ndio kitu watu ya kwanza watu wanakukashifia kwa affordable houses. Kuna watu wenye wameajiriwa, Mheshimiwa Rais Ruto. Hawa watu wanakatwa pesa ya house, ya nyumba, na ili hali hizo nyumba hawajui kama wataishi, kama watapata. Yani unalipia mwingine nyumba na wewe mwenyewe hauishi kwa hiyo nyumba, na unapata wengine wanakupigia kelele ati unaweza. Unaweza nini? Ya tatu, Mheshimiwa Rais, katika hii uongozi wako ndio tumepata watu wanaabductiwa kwa kutengeneza katun kuhusu wako, kuhusu wewe. Moi alikuwa anatengenezewa katun, Kibaki alikuwa anatengenezewa katun. Kwa nini hii wakati wako ndio mtu akitengeneza katun ati sijui oh, umekufa? Kila mtu atakufa, Mheshimiwa Rais, na hiyo mpaka tukubali, Rais. Unaona? Kwa hivyo mambo zingine usichukue kwa ungumu, na tafadhali mimi naomba hii wakati tusiende na nini na upepo ati oh, sijui sisi watu wa Nyanza, sijui ati tuliambiwa. Kila mtu ako na akili yake na amejua kwa nini atapiga kura. Unaona, sisi sio watoto. Tuna Mheshimiwa Rais Ruto, kama utarekebisha tunaweza fikiria, lakini kwa saa hii I wish ungeniuliza kama mtu wa ground. Ground haiko poa.
Unaona, at least unaona kuwa too precise. Tumia dakika moja mbili, lakini umesema maneno mzuri. Sasa tunataka kuongea hapa 10 minutes hakuna kitu unasema.